Wa Ghana aliyeingia nchini kutokea Ujerumani na shirika la ndege la Kenya Airways tarehe 11 mwezi wa 3 2020 muda wa saa 3 na dakika 20 asubuhi. Mtu huyo ni mwanamume mwenye umri wa miaka 24. Kwa sasa mgonjwa huyu amelazwa katika kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya maradhi ya mlipuko huko Kidimni, wilaya ya Kati Unguja, kwa ajili ya matibabu. Za Zanzibar imekutana na kuchukua hatua zifuatazo. Serikali inazifunga skuli zote za maandalizi, msingi, sekondari, vyuo vikuu pamoja na madrasa ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya maradhi haya hadi hapo serikali itakapotoa tangazo jingine. Inazuia mikusanyiko inayokutanisha watu wengi kwa wakati mmoja, ikiwemo mikutano, makongamano, semina, washa, michezo ya ligi kuu, ligi za kanda pamoja na burudani za ngoma na shughuli za harusi mpaka hali ya maradhi haya itakapotengamaa. Na kuhusu maziko, utaratibu utatolewa na viongozi wa taasisi za dini. Hata hivyo, wito unatolewa shughuli za maziko zihusishe watu wachache kadri inavyowezekana. Nasisitiza tena, kama mtu atakuwa na dalili za ugonjwa huo, tafadhali naomba abaki nyumbani na apige namba ya simu zifuatazo. Kwanza, 0777, yani Zantel ya zamani, 45 46 75.
Chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.